Heri ya mwaka mpya, mtoto wa Mungu unayenisikiliza. Huu ni mwaka mpya na Mungu ameahidi mambo mapya kwako. Mungu amesema kwamba usikiapo sauti hii ujue kwamba hii ni siku ya ukombozi kwako, na pia huu ni mwaka wa ukombozi kwako. Ni mwaka wa Mungu kuikomboa nyumba yako, ni mwaka wa Mungu kuyakomboa maisha yako, ni mwaka wa Mungu kuikomboa haki yako, ni mwaka wa Mungu kuyakomboa makazi yako, ni mwaka wa Mungu kuukomboa uzao wako, ni mwaka wa Mungu kuikomboa kazi ya mikono yako. Mungu amesema kwamba hutalia tena. Huu ni mwaka wako wa kicheko. Na Bwana amesema ni sauti ya fujo, ni mwaka wa fujo, ni mwaka wa sauti ya fujo. Bwana anakwenda kufanya fujo. Bwana anakwenda kukulipa kwa fujo. Atakulipa yote uliyoyakosa kwa fujo. Bwana anakwenda kufanya fujo. Ni Bwana anayefanya fujo, sio mwanadamu. Ameahidi kukulipa kwa fujo haki zako zote. Ijapokuwa alinyamaza kimya siku nyingi, asema Bwana wa majeshi. Alinyamaza akajizuia, lakini sasa hatajizuia tena. Anakwenda kufanya fujo. Atakulipa yote uliyoyakosa hapo awali, yote uliokuwa ukililia na kuomba, vyote vilivyokuwa haki zako ulizokuwa ukizitafuta kwa nguvu, ukimlilia Bwana, sasa anakwenda kukulipa vyote. Anakwenda kukulipa vyote, wala hatakaa kimya tena. Na utayaona matendo makuu ya Mungu na uweza wake uliokuu, asema Bwana wa majeshi. Hakika Bwana hatajizuia tena. Usiogope, bali simama na ushangilie, kwa kuwa wokovu mkuu umekujia. Ni siku ya wokovu kwako na ni mwaka wa wokovu kwako. Simama kwa miguu yako ushangilie. Shangilia, usinyamaze kimya, kwa sababu ni mwaka wa kicheko. Anza na kicheko, anza na furaha, anza na kushangilia, kwa kuwa wokovu mkuu umekujia, kwa kuwa baraka kuu zimekujia, kwa kuwa amani iliyo kuu imekujia, kwa kuwa majibu ya kimungu yaliyo makuu yamekujia, kwa kuwa haki yako imekujia, imekurudia mikononi mwako. Usiogope, simama ushangilie. Usiogope, simama ushangilie. Bwana amekusikia, amesikia kilio chako. Usiogope, asema Bwana wa majeshi. Simama na uwe na amani. Simama ukatangaze amani. Simama ukatangaze ushindi. Simama ukatangaze baraka. Simama ukatangaze haki yako. Itangazie nyumba yako, itangazie nafsi yako, utangazie uzao wako, watangazie wa nyumbani mwako, watangazie kwamba Bwana anakwenda kufanya fujo. Bwana anakwenda kuwalipa kwa fujo. Bwana anakwenda kujibu. Bwana anakwenda kutenda mambo makuu yanayopita akili za mwanadamu. Ni yeye Mungu ndiye atakayeyafanya, wala si mwanadamu. Asante Mungu kwa kuwa umetenda. Asante Mungu kwa ajili ya neema yako. Asante Mungu kwa ajili ya upendo wako kwa watu wako. Asante Mungu kwa ajili ya neema zako. Asante Mungu kwa ajili ya majibu yako ya kimungu. Asante Mungu kwa kuwa wewe unatenda. Na asante Mungu kwa kuwa hakuna awezaye kuzuia yaliyo mapenzi yako. Na asante Mungu kwa kuwa wewe unajitukuza. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Jina lako na litukuzwe milele. Asante Mwana wa Mungu kwa kupokea huo ujumbe. Utunze huo ujumbe na siku moja utakwenda kutoa ushuhuda, kwa sababu atakayetenda na anaenda kutenda ni Mungu, na hiyo ahadi amekupa Mungu, na yeye Mungu ndiyo atakayeyafanya hayo yote. Basi simama imara katika imani, usizoofishwe na jambo lolote ambalo litakuja kutaka kukuondoa kwenye kuamini hiki ambacho umekisikia. Usikubali sauti yoyote itakayokuhamisha kutoka kwenye hili ulilolisikia. Usikubali mtu yoyote akuhamishe kutoka kwenye kuamini hili ambalo umelisikia, kwa kuwa Mungu ndio anayekwenda kulitenda.
Na Mungu ndiye amesema na nafsi yako. Nafsi yako imtazame Mungu, usiyatazame ya dunia. Usitazame mambo manyonge, usitazame mambo madhaifu. Mtazame Mungu aliye mkuu zaidi ya yote uyaonayo. Mtazame Mungu aliye mkuu zaidi ya yale yote yanayokuzunguka katika maisha yako. Kwa kuwa Mungu aliye mkuu ameleta wokovu uliye mkuu kwako. Mungu aliye mkuu ameamua kukukomboa kwa nguvu zake zote. Mungu ni mwaminifu. Mtazame Mungu, mwamini Mungu, msikilize Mungu, simama sawasawa mbele za Mungu, na hakika utauona uwezo wa Mungu, na hakika utafurahi na kushangilia. Haitakuwa furaha tu ya mwaka mpya, bali itakuwa ni furaha katika maisha yako yote, kwa sababu Mungu anakwenda kuyabadilisha maisha yako. Hutaishi kama ulivyokuwa ukiishi miaka mingine, hautaishi kama ulivyokuwa ukiishi siku za nyuma. Mungu anakwenda kufanya jambo jipya, na maisha yako yanakwenda kubadilika, maisha yako yanakwenda kuwa mapya. Wewe utaitwa kwa majina mapya, watakuita kwa majina mengine mapya tofauti na yale ambayo ulikuwa umeyazoea. Hivyo ndivyo itakavyokwenda kuwa kwako. Heri na yule aaminie, heri na yule asadikie mambo haya, kwa maana yanakwenda kutimia kwake. Mungu akubariki na Mungu akutunze siku zote za maisha yako. Amina.